Man takallama samia Allahu nuqta wa man sakata alima Allahu sirra wa man asha fa alayhi rizqu wa man mata fa ilayhi munkarabu la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Rasulullah huwa alladhi turja shafa'ata likulli hawli min al-ahwali muqtahimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, leo ni siku nyingine ambayo kwayo tunatakiwa tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia uzima, hata wewe kukaa katika simu yako, katika TV yako kutazama klipu hii ambayo ina faida kubwa katika maisha yetu yaliyotuzunguka, hasa katika ulimwengu huu uliojaa fitna, hasadi na mambo mengi, ambayo ili kujijua miongoni mwa njia nyepesi kabisa ni Allah tabaraka wa taala kukuletea ruya, ambao ndoto hizo ni bushra min Allah, ni bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala juu ya dhiki ambazo unazo katika kiwiliwili chako, au tabu zinazozunguka katika mali yako, au shida ambazo zinazunguka katika kazi yako na maisha yako yote kwa ujumla. Bushra min Allah, bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ambayo hiyo ni kanuni miongoni mwa kanuni za kindoto. Allah anakuletea ujumbe kupitia ndoto, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala alileta ujumbe huo kwa manabii ambao wamekwisha kutangulia mbele ya haki, akiwepo Nabii Allahi Yusuf alayhi salam, lakini hata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ambazo zilitumika kwa njia za wahai pia ilikuwa ni ndoto. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu na wale ambao hamjabahatika kuingia katika imani hii ya dini ya Kiislamu, usidharau ndoto, kwa sababu ndoto ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikakufasilia maisha yako ulionayo, na pale utakapofanyia kazi ndoto yako iwe ni sababu ya wewe kujiacha huru kwa kujifanyia dua zinazoitwa daful balai wal afati. Ndoto inaweza ikaashiria hata sihiri ulionayo katika kiwiliwili chako na namna gani ambayo unaweza ukaiondosha. Lakini pia vile vile ndoto inaweza ikaashiria hasadi ulionayo ina ukubwa kiasi gani katika kiwiliwili chako. Kwa nini hupendeki? Kwa nini utazamiki? Kwa nini hauna haiba nzuri pale unapozungumza mbele ya watu? Kwa nini unadharaulika? Huenda kupitia ndoto ikawa ni sababu ya wewe kukaa sawa baada ya kufasiliwa na kufanyika dua ambazo dua hizo zitakuacha huru katika dhiki na taabu ulionayo. Ungana na Khalifa Sheikh Saleh Makarama katika darasa hili linaloendelea hapa katika chaneli yetu ya Khalifa Makarama TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu hii, lakini pia vile vile kushare na kucomment kwa wale ambao unawapenda. Share kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo kubwa naliomba kwenu nyinyi watazamaji na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, najua kuna watu ambao Allah tabaraka wa taala amewaruzuku kuwa na uwezo, basi kuna namba hapo za kuchangia harakati hizi za dini, hasa namba yetu ya Voda ambayo tutaiweka hapo. Changia insha Allah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi ili ujumbe huu uweze kufika kwa watu wengi. Lakini jambo jingine ninalolihitaji kutoka kwenu ni vyombo kwa ajili ya kufanya makongamano au mihadhara. Watu wengi wanasilimu, watu wengi wanaiona haki. Fa aqridullaha qardan hasana, basi mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa bora, uliokuwa mzuri. Hata kama utakuwa na vyombo, ninunulie mwenyewe seti ya vyombo ambayo inaweza ikafanya PA, lakini pia inaweza ikasaidia sauti kufika kwa umma utakaokuwa umekusanyika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na malipo yake utayapata kwa Allah tabaraka wa taala pale anapotangazwa kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile kheri hiyo itakufikia katika yale ambayo yanayokutatiza katika maisha yako kama kafara. Hebu fanya na sisi tutakuombea dua. Unaweza kuingia dukani kutununulia vyombo, nunua. Unavyo havina kazi, tupatie. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Kwa namba zitapita hapo za WhatsApp ambazo inshallah utaweka harambee yako na mchango wako kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakupa mara 100, mara 1000, mara kile unachokitamani katika maisha yetu haya ya kilimwengu na maisha yetu ya akhera. Nasi tutakuombea dua ili ya kwako yawe mepesi. Darasa yetu ya leo, kaa kwa kutulia, isikilize vizuri. Kichwa cha habari cha darasa ya leo kinazungumzia ndoto. Ndoto ambazo zinaashiria au zinazobashiri ubaya na zinazobashiri kheri. Ndo ndoto ambazo tunakwenda nazo siku ya leo. Kwa wale ambao huwa wanaota ndoto wanadharau, sidharau ndoto. Ndoto zinazoashiria ubaya na ndoto ambazo zinaashiria kheri. Ndugu zangu wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, arruya, ndoto, kwa upande huu wa darsa hii ya leo ya yankasimu.
Ila qismaini, zimegawanyika katika namna mbili. Yani darasa letu la leo litakuwa limegawanyika katika namna kuu mbili. Yankasimu ila qismaini, darasa letu la leo limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Alqismu alula au alqismu alawwal, ndoto ya namna ya kwanza au ndoto ya awali ambayo tutaizungumzia leo ni ndoto za watu waliokwisha kufa. Yani hizi nazungumzia kwa kusema mayituna bilfi'li, ni wale ambao waliokufa kwa vitendo, yani mtu kafa kweli alafu kisha ukamuota. Humul ladhina rahalu an ala alhayati, ni wale ambao wamekufa wameondoka na hawapo katika ulimwengu huu wa maisha tulionayo. Ahadi yao, wito wao kwa Allah tabaraka wa taala uliwafikia, na wao ikawa sababu ya kuitikia wito wa Allah tabaraka wa taala na wakarejea kwa Mola wao mlezi. Humul ladhina, ni wale ambao rahalu an ala alhayati, ni wale ambao wameondoka kabisa kabisa katika maisha yetu haya ya kilimwengu. Ukalala usiku ukamuota, kama ni baba yako, kama ni mama yako ashafariki ukamuota, lakini kama ni dada yako au ndugu yako wa karibu au mtu unayemfahamu au usiowafahamu, lakini ukiwa ndani ya ndoto unajua kabisa kwamba hawa wamekwisha kufa. Alqismu thani, sehemu ya pili ya ndoto ambazo tutazozielezea siku ya leo, Allah tabaraka wa taala akitujalia. Majituna fil hurmi, ni wale ambao waliokufa katika ndoto. Yani mtu yuko hai lakini unamwotea kwamba amekufa, na watu wengi wamekuwa wakiota ndoto hizo kwamba na ndugu yake yuko hai lakini akilala usiku anamwotea kwamba amekufa, na kuna matukio ambayo yanatokea ndani ya hicho kifo chake. Ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tuanze kwa jambo hili. Maraa annahu mata, yoyote atakayeota kwamba yeye amekufa, yani wewe unaonitazama ikatokelezea siku moja ukaota umekufa. Maraa annahu mata, yoyote atakayeona kwamba yeye amekufa. Waghusila, lakini licha tu ya kufa kwake haikuishia hapo. Waghusila, akaoshwa. Wakufina, lakini pia akakafiniwa. Wahumila ala aljanaiza, lakini pia akabebwa katika mabega ya wanamume kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Umeota ndoto hiyo, umefanyiwa mambo hayo yasopungua matatu, na la nne ni kuzikwa kabisa. Basi mtu huyu ajitambue, ajue anatakiwa afanye tahadhari, atubu kwa Mola wake mlezi, kwa sababu ni ndoto ambayo inaashiria moja kwa moja muda wake wa kuishi katika ulimwengu umekwisha. Tubia kwa Allah tabaraka wa taala. Na hili lina dalili, lina dalili. Miongoni mwa dalili ni jamaa mmoja ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Abi Auni Dharrabi. Jaa rajulu ila Abi Auni Dharrabi, japokuwa ndoto ilikuwa inaashiria tofauti, lakini hakudharau ndoto kama vile ambavyo utasikia ndoto hii ya kufanyiwa mambo manne baada ya kuota kwamba umekufa. Usidharau ndoto hiyo, tubia kwa Allah, kwa sababu umri wako unaweza kuwa umekaribia kwisha. Ndio maana analeta dalili hii na kisa hii. Jaa rajulu ila Abi Auni Dharrabi, alikuja mtu kwa Abi Auni Dharrabi akamwambia Abi Auni Dharrabi, hakika yangu mimi nimeota ndoto, kaanna dikan sahabi babi baitika, kana kwamba jogoo anawika nje ya mlango wako. Abi Auni Dharrabi aliposikia ndoto ile hakuidharau. Faqama musri'an, akasimama hali ya kuwa mwenye pupa ya juu, ila Muhammad ibn Sirin, akaenda mpaka kwa Muhammad ibn Sirin. Alipofika kwa Muhammad ibn Sirin akamwelezea, akamwambia amenijilia mtu nyumbani kwangu akanielezea kwamba ameniotea ndoto, kaanna dikan sahabi babi baiti, jogoo amewika nje ya mlango wangu. Muhammad ibn Sirin akamwambia, la in sadaqati ru'yaka, ikiwa ndoto hiyo uliotewa ni ya kweli, la tamutunna baada arba'i wa thalathuna yauman, utakufa baada ya masiku 34. Tazama, hakudharau ndoto, ameenda kwa Muhammad ibn Sirin, bingwa kufasiri ndoto. Alivyoisikia ndoto ile akamwambia, ikiwa ndoto hiyo uliotewa ni ya kweli, la tamutuna baada arba'i wa thalathuna yauman. Abi Auni Dharrabi hakudharau ndoto yake. Alichokifanya, fataba ila Allah, akatubia kwa Mola wake mlezi. Lakini zilipofika siku 34, mata faj'atan, alikufa ghafla. Baada ya kufa ghafla, alikafiniwa, alikoshwa na kisha akaenda kuzikwa. Makundi ya watu walosikia ndoto ile hawakuridhika na tukio lile, waliondoka moja kwa moja mpaka kwa Muhammad ibn Sirin. Wakamwambia mambo manne hakuna anayejua kama sio matano isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa mambo hayo ni nafsi ya mwanadamu itakufa lini, lakini pia vile vile ni ardhi gani mwanadamu atakayozikwa.
Wewe ulijuaje kwamba Muhammad Abi Auni Dharabi baada ya masiku 31 atafariki? Akasema nimefahamu bijumlatil hisabi, kwa kupiga mahesabu. Wakataka kupata darsa hiyo hesabu ni ya namna gani? Akawaambia lazima ukitaka kupata hesabu ya kile ambacho nilichokigundua juu ya ufaji wake ndani ya masiku 34, lazima ujue tafsiri ya kile kilichowika na je ule wito ulikuwa ni nini. Kisha wakakaa kwa kutulia. Muhammad ibn Sirini akawaeleza, akawaambia kuku kwa lugha ya Kiarabu anajulikana kwa jina la dikun, yani dal ya unakaf katika herufi zake. Akasema kwamba ukiota jogoo au kaota kuku, basi jua kabisa kwamba umemuota malaika. Kwa hiyo yeye kuotewa ndoto, yule muotaji alikuwa amemuota malaika, na kule kuika kwake ilikuwa ni wito, kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Kwa ni malaika alikuwa anamuita Abi Auni Dharabi aliyoko ndani, lakini kujua idadi ya masiku akasema hapa ndipo nilipojumlisha ili jina la dal ya unakafu, yani dikun. Ukilichukua neno dikun ukalipeleka katika herufi za Kiarabu, yani dal ya unakafu, kila herufi ya Kiarabu ina namba yake. Abi Auni Dharabi alizibadilisha kuzitoa kwenye herufi kuzipeleka katika namba, akapata katika dal kuna namba 20, katika yau kuna namba 10 na katika kaf kuna namba 4. Alipojumlisha alipata masiku 34. Ndoto ya Abi Auni Dharabi aliotewa ikawa imekamilika kwamba aliyewika ni malaika, yani aliyoko nje ambaye ni kuku au ni jogoo ni malaika, lakini ule wito wa kuwika ni wito wa kifo. Lakini kwa idadi ya 34 kwa tafsili ya dali ya unakafu ikifasili jina la jogoo au kuku ni masiku ambayo anatakiwa aishi peke yake Abi Auni Dharabi. Na kwa sababu hakudharau ndoto alitubia kwa Allah tabaraka wa taala, na kweli alikufa ghafla. Kwa wewe usidharau ndoto pale inapokuijilia na pale utakapopata tafsiri. Lakini zipo dua za daful balai wal afati za kumwomba Allah tabaraka wa taala abadilishe qadar ambayo iyokwayo, qadari hiyo ni lazima itakukuta. Hakuna kinachobadilisha qadar isipokuwa ni dua kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kwa ukiota ndoto hii basi jua umri wako unakatika. Japokuwa fahamu katika ndoto hiyo, wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, hakuna nafsi yoyote itakayoondoka katika ulimwengu huu isipokuwa mpaka maandishi maalum ya Allah, mpaka andiko maalum la Allah litimie kwamba huyu aondoke katika sababu hii, huyu aondoke kutokana na mfumo huu wa mazingira aliyomkuta. Nafahamu hapo hapo, famina sihiri, na miongoni mwa sihiri au uchawi, ma yusabibu al-amwat, zipo sababu ambazo zinaweza kapelekea andiko la Allah likatimilia kwako na ukafa kupitia uchawi. Upo uchawi unaoroga, upo uchawi ukirogwa unakufa. Na ndio maana kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tumekuletea product maalum, product ambayo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala imekuwa ina maajabu makubwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa product hiyo ni hii hapa ambayo nimeshika katika mkono wangu. Hii ni product nzuri sana ambayo kwa jina lake inajulikana kwa jina la Tanwirul Hasad, inajulikana kwa jina Tanwirul Hasad. Hii cha kwanza inaondosha hasadi, lakini utakapokuja kwetu tutakushauri dawa hii uanze kuitumia. Unaitumia vipi? Siku ya kwanza kabisa, kwa maradhi ulionayo yalioshindikana kwa visomo vya namna tofauti tofauti, vikubwa na vidogo ulivyofanyiwa ruqya, una sheitani wa kisihiri au wa kichawi katika kiwiliwili chako, lakini hasadi zako zimekuwa kubwa mpaka shughuli zako, biashara zako, mambo yako hayaendi, kila siku mambo yanaporomoka, mambo yanaharibika. Cha kwanza tutakushauri utumie dawa hii ambayo inajulikana kwa jina la Tanwirul Hasad. Dawa hii unapoitumia, cha kwanza, siku ya kwanza unatumia kwa kujipaka mwili mzima. Utakapotumia kwa kujipaka, alafu tutakuruhusu ulale kabla haujatumia dozi ya pili. Hii dawa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala imekuwa ina majibu tosha na makubwa kwa watu wengi walioitumia. Cha kwanza itakuletea njozi. Cha kwanza Mwenyezi Mungu atakufungulia kupata njozi juu ya maradhi ulionayo, dhiki ulionayo, tabu ulionayo. Kwa mfano, mmoja kati ya watu ambaye alikuwa ametuijilia alitueleza historia ambayo kwake ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa maradhi kwake hayaondoki, lakini mwanzo kabisa alikuwa ni mtu mwenye neema, mtu alikuwa na mali yake, mtu alikuwa na kazi nzuri.
Fanya miongoni mwa kazi katika bandari, miongoni mwa department ambazo zilikuwa zikimuingizia riski sana, lakini akapigwa hasadi mtu huyo, mambo yalikuanza kuharibika, akawa akiingia kazini kichwa kinapasua, kichwa kinauma. Lakini haitoshi tu, alikuwa akiingia kazini anajisikia usingizi wa hatari, analala. Lakini kafikia mahala hata akiwa anatoka nyumbani, wapo watu wa namna hiyo, mwanzo ameitafuta kazi kwa nguvu sana, lakini baada ya kuipata kazi automatically anajisikia uzito pale anaponyanyuka kwenda kazini. Anajisikia muda mwingine anatamani kulala tu nyumbani atulie, lakini anajua ndo maisha yake, kwa anajikongoja, anakwenda mpaka anafika kazini. Baada ya kuwa anajikongoja wakaona haitoshi, akapigwa chuma cha pili, ambapo akawa akifika kazini kichwa kinapasua sana, hasa akishika vitendea kazi kwa ajili ya kufanya kazi yake. Ni wangapi ambao mnakutana na hali hiyo? Tanwirul Hasad ni suluhisho kubwa, pamoja na dozi itakayofuatia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, mama huyu ikafikia mahala sasa kichwa kikawa kinamuuma, akawa akifika anapata usingizi wa ajabu, akishtuka mabosi wamemzunguka. Mwisho wa siku akaja akaachishwa kazi. Alikuwa na nyumba zake nyingi tu katika ardhi ya Dar es Salaam, lakini kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala na mtihani ambao Mungu aliruhusu umuingilie, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatueleza khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari katika yale ambayo unahisi yanaweza kukukuta, hata kama ni mzima. Tunakushauri mtu tafute, piga namba za simu zilizoko hapo, insha Allah tukae chini tufanye dua za kukukinga, kumwomba Allah akuhifadhi, Allah akukinge na hasadi. Na hasa pale mnapokuwa mpo katika nafasi, hemu jishughulikieni, muombeni Allah akupeni hisni, akupeni hijabu. Msisubiri mpaka mambo yakapoharibika kiasi ambacho unashindwa hata kutafuta zile gharama za kuweza kujishughulikia, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amejalia kila kitu sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa, au waja'alna likulli shay'in sababa, Allah amejalia kila kitu sababu. Ikhwani, binti huyu akajikuta anaanza kuuza nyumba, anauza magari. Mwisho wa siku alikuwa na akiba benki, mwisho wa siku akiba yake ikakatika, lakini maradhi bado yapo. Wale waliompiga hasadi bado hasadi inamtafuna, hata kama ishatoka katika malengo yao, yani tayari ameshaachishwa kazi, tayari neema imeshamuondoka, lakini ile hasadi aliyopigwa bado anayo katika kiwiliwili chake, na hii ilikuwa inampelekea huenda hata angeondoka katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, akaona klipu zetu, akapata namba zetu, akatupigia simu, tukaonana naye. Cha kwanza tukampa dawa hii ili tujue ukubwa wa tatizo alilonalo, na gharama zote aliweza kuzilipia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Baada ya kupata dawa hii alikwenda akajipaka. Siku ya kwanza alilala vizuri, hakuona chochote. Alipopiga simu tukamshauri atumie siku ya pili. Siku ya pili alipotumia tukamshauri atumie siku ya tatu. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika maisha haya ya kilimwengu, hasa katika mlango mzima wa matibabu. Alipopaka siku ya tatu, usiku huo ulikuwa mzito sana kwake kupata usingizi. Alikaa kwa muda mrefu anajihisi kana kwamba yupo ndani ya usingizi, lakini muda mwingine anajihisi kana kwamba yuko hadhiri, kana kwamba hajalala. Lakini ilifikia mahala akaanza kuona mtu mwingine mfano wake yeye amelala pembezoni yake, lakini mtu yule anayemtazama anajiona ni yeye, lakini ni mtu aliyekufa muda mrefu. Lakini licha tu ya kufa tayari na mwili ushaanza kuharibika, yani wadudu wanaanza kutoka katika kiwiliwili chake, ameoza kwa lugha nyepesi. Yule bana akapata fadhaha katika ndoto yake, lakini pale pale ikampelekea kushtuka. Alitazama kulia na kushoto, akajiona yuko salama na yuko peke yake. Hakuweza kupata tena usingizi mpaka asubuhi. Alivyoswali swala ya asubuhi aliamkia kwetu. Alivyotueleza tukamweleza, sasa hiyo ndo tatizo, hiyo ndo hasadi. Wajiona mzuri, wajiona ukipaka wanja wapendeza, ukipaka mafuta mazuri wajiona mzuri, ukitembea umevaa nguo kana kwamba umeumbwa nazo kutokana na maumbile aliyokujalia Allah tabaraka wa taala, lakini bado haupendezi. Yani kwa watu maana yake ni mzoga tu unaopita, hauna thamani yoyote. Ili kurejesha kuwa na nguvu ambayo asili yako ulikuwa nayo ulipozaliwa tu, watu walikupenda, watu walikupokea, watu walikufurahikia, na kadri unavyozidi kukua watu walipenda matamshi yako wakati unajifunza kuzungumza. Basi emu tumia dawa hii ambayo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala itakuletea majibu ya tatizo lilonalo. Na dawa hii ukishapaka mara tatu, sio kwamba utaishia hapo hapo, utaendelea kupaka baada ya kudhihirika tatizo lako, lakini baada ya hapo ndipo tutakuletea product nyingine Au dawa nyingine ambayo pia na yenyewe utaitumia ambayo kwa jina inaitwa al-ibtari sihiri. Hii ni kubaturisha sasa uchawi ule uliokwisha kufanyiwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na zipo product zingine ambazo utazipata, lakini hizi zina majibu ya haraka sana, na hizi dawa inatoka kwa watu mafundi wanaojua, sio zile dawa ambazo unafika dukani unanunua ndio unatengeneza michanganyo yake. Hapana, kuna watu ni wataalamu wako polini huko ambapo wanapelekewa gharama zao, wanakwenda kuchuma hizi dawa kwa utaratibu maalum, na wanakuwa wanajua kwamba hii dawa kwa uchawi, kwa sihiri, kwa mashaitani wanaotumwa katika njia za kisihiri au kichawi, hasa ni kiboko, na zinaleta tafsiri ya kile ambacho mwanadamu anachosumbuliwa nacho. Ni huko maporini kabisa, ni wazee wa zamani ambao alhamdulillah wamewarithisha watoto wao, ambao pia watoto wao na wao ni wenye umri mkubwa kwa sasa, yani kwa sasa ni wazee wa sasa hivi ndio ambao wanatuletea michanganyo hii, na tunachanganya katika mfumo huu ambao unauona hapa mbele yako. Ni fursa adhim kwa wewe ambao unajihisi hauko salama katika shughuli zako, mali yako, shughuli yako, lakini pia afya yako na yale yote yanayokutatiza, watoto wako. Njoo piga namba za simu ili uipate hii product insha Allah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kwa gharama tutakayokuelekeza, na kama ukimudu, kwa sababu zinatoka mbali na hao wanaokwenda kuzituma wanakutana na mazingira magumu, na kuzitengeneza kwake pia inahitaji visomo ambavyo watu wanasomea ndani yake. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, ya kwako yanakwenda kumalizika na yanakwenda kuisha. Khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari. Lakini wewe ambao haujakutwa na hayo ambayo yanaweza kukukuta, njoo tukae chini tufanye dua za daful balai wal afat, ili Mwenyezi Mungu au Allah tabaraka wa taala aweze kukulinda. Daful balai wal afat ni kitu muhimu na ahamu. Maraa nafsahu hatta fil qabri, yoyote atakayeota nafsi yake kwamba amejiota amekufa na yupo ndani ya kabri, lakini ndoto hiyo haijaonyesha namna alivyokufa, haijaonyeshwa namna ambavyo alivyokafiniwa, haijaonyeshwa namna ambavyo alivyooshwa, haijaonyeshwa namna ambavyo alivyobebwa katika jeneza lake, isipokuwa automatically kajikuta yupo kaburini. Basi huyu mtu ajiandae kukutana na mambo yafuatayo: ni dhiki, tabu, shida katika mfumo wake wa maisha, na yale yote anayoyategemea kumletea riziki ajiandae moja kwa moja atakwenda kuharibika. Tutafute insha Allah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ataleta kheri baina yetu sisi na wewe ambao unatutazama siku ya leo. Lakini pia kuota unampa kitu maiti ni jambo baya sana, ni jambo baya sana. Yani umeota ukampa kitu chochote maiti, ukampa fedha, ukampa nguo, ukampa chochote maiti, alikusha kufa kihalali, yani kafa kabisa, ukamuota baba yako, babu yako, unampa kitu, basi jua neema ulionayo itahusudiwa tu. Kama una mume mzuri, basi jua huyo mume atakuja kuondoka katika mazingira ya kutatanisha, na utakuwa unashangaa sababu ni nini, hautopata jibu. Lakini kama utakuwa una neema ya watoto kuwa na akili sana na wanakusikiliza, basi jua ufahamu wao unaweza ukaondoka, lakini wakawa watoto wasiosikia katika maisha yako. Wangapi wana watoto baada ya kuota ndoto ambazo hawakuzifanyia kazi, watoto wamekuwa hawasikii, watoto wameharibika, watoto wameingiliwa na hasad. Lakini kama una mali, basi jua mali hiyo itakwenda inaporomoka mpaka inaweza ikafikia mahala ikaisha kabisa. Na Mungu akipenda, darasa inayofuata nitakuleteni kisa ahamu zaidi ya muhimu ambao utajifunza kupitia kisa hicho. Kwa hiyo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, ukitutafuta Mwenyezi Mungu ataleta kheri na tutafanya mambo mengi ya kukuweza kukunusuru katika hilo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya yule aliyekuwa na neema, inna ni'ma lillahi, anasema inna ni'ma, hakika ya neema yoyote, al-adau, neema yoyote iliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala ikaja kwako, al-adau, lazima itafanyiwa uadui, itafanyiwa uadui. Lakini pia masahaba walikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaeleza mambo hayo kwamba inna ni'ma Allah al-adau, hakika neema yoyote iliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala ina uadui. Masahaba wakauliza, man hum ya Rasulullah, ni nani ambaye neema yake itafanyiwa uadui, itafanyiwa uadui? Yaqulu habibuna al-Mustafa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humul ladhina yakhusuduna an-nasa ala ma atahu bini'matahu wa fazlihi. Akasema ni wale ambao kazi yao ni kuhusudu watu. Kuna mijitu na kuona lijitu, wewe unalitendea mema, Unamthamini, unampenda, anakuchekea mpaka jino la mwisho linaonekana, unahisi ndio rafiki yako, ndio kipenzi chako, unajiacha kwake, unajiachia kwake, unampa anachokitaka, unamfadhili kadiri unavyoweza, wajimnyima wewe apate furaha, unamwelezea siri zako. Basi jua kabisa anaweza akakuhusudu katika hiyo fadhila yako unaomfanyia wewe, na anaweza kukuhusudu katika mambo yafuatayo. Umejaliwa mali na watoto, akawahusudu, akawafanyia hasad. Na kuna mwingine hasadi peke yake ya macho, wala kusema vibaya haimtoshi, mpaka anakwenda kununua uchawi kabisa, anapiga, na kweli uchawi unakukuta, mambo yako yanaanza kuharibika. Ni wangapi wameharibikiwa mambo yao kupitia watu wao wa karibu waliokuwa nao, kikulacho kinguoni mwako. Lakini pia vile vile kazi inaweza ikaharibika, kupendwa, unaweza ukawa hupendwi tena, ukawa ni kituko mbele za watu, kusikilizwa ukawa husikilizwi tena, na wakati ulikuwa ukisema kauli yako ndio inachukuliwa. Kisha mtu akapata husda mpaka akashika uchawi ili uharibikiwe mambo yako. Yani ile husda ikawa kubwa mpaka mtu akakamata uchawi ili wewe uharibikiwe mambo yako. Daful balai wal afati ni jibu zuri katika maisha yako, katika kulinda kile ambacho unahisi Allah tabaraka wa taala amekuneemesha wewe. Kwa sababu umeneemeshwa, unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini aliyopo karibu yako hakipati hicho, lazima atakihusudu. Sasa ogopa akihusudu asiishie hapo, alafu akaenda akashika na uchawi, basi ujikute kabisa mambo yako yanaweza yakaharibika. Uchawi upo na unaua. Jua kabisa uchawi upo na unaua. Yufarriquna baina almar'i wa zawji, lakini unafarkanisha baina ya mke na mume. Man raa annahu dakhala ma'a baiti, yule ambaye atakayepigwa hasadi mambo yake yakaharibika, shughuli zake, au kabla ile hasadi au kuharibikiwa hakujamkuta, lakini kuna ndoto hii ikawa imemfata, ambayo hii ndo nakuja kuelezeana na malizia darasa yangu. Man raa annahu dakhala ma'a almayiti dara, yoyote atakayeona ameingia yeye na mtu aliyekwisha kufa au ameingia na maiti katika nyumba mahajuran, iliyohamwa, iliyokwisha hamwa, nyumba isiyojaliwa au isiyokuwa na watu wanaoishi ndani yake. Mata, huyo mtu anaweza akajikuta akapatwa hasadi, hasadi ikajikuta mambo yake hakaharibika, lakini mali na vile vinavyomfanya awe na kibri katika ardhi au vinamfanya aishi kwa furaha katika ardhi vitakavyokuja kwisha. Mata wayulhaqu ma'a mayitin, basi atakufa mtu huyu kutokana na hasadi aliyopigwa, na mwisho wa siku kwenda kukutana na watu ambao aliokwisha kuwaota katika ndoto yake, ameingia nao katika nyumba ambayo imekwisha kuhama. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, tujiandae katika darasa linalofuata kwa sababu yajayo ni mazuri zaidi. Product tulizonazo ni hii hapa ya kwanza ambayo tunaita Tanwirul Hasad, ambayo hii utakapoitumia, cha kwanza, hata kama hujawahi kuota utaota, lakini ishara yake inapelekea katika yale dhiki, tabu, tafurani na kukuonyesha kiwiliwili chako kimebeba mzigo kiasi gani. Lakini baada ya hapo kuna hii dozi ya ibitari sihiri. Kwa namna yoyote uchawi utakuondoka. Njia gani uchawi utatumika kuondoka? Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, usikose darasa linalofuata, lakini usisahau kushare na kusubscribe channel yetu hii ya Khalifa Makarama TV, lakini na TikTok Sheikh Khalifa Makarama. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ataleta kheri kubwa. Lakini pia tunahitaji msaada wa vifaa vya muhadhara au makongamano. Kwa kifupi tunahitaji vyombo. Una vyombo, una cone speaker, una box, una midi, zile midi, una bass, una vitu vyote, mic tunazihitaji kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala ili tumtangaze Allah tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile una kamera, unaweza ukatupa namba za simu zitapita hapo za M-Pesa pia kwa wale watakaotaka kuchangia. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.